Ah, Dixon.
Ah, bro, bro, bro.
Hey.
Pose man, we.
Poa sana. Tupige Masolo Podcast episode.
Yeah. 95.
On avance comment?
95 Rolls Royce sur moto.
Ile ni mapourcentage moja hivi 95% mtu alikuwa anasikia anasema hey!
95. Oh, alikuwa pata ma 98, bro.
Mako alikuwa patatu 9 9 et demi 9 9 et demi 9 9 et demi 9 sur 10 9 9 et demi sur 10 9 9. Ah! Sasa huyu iko na akili yae. Kwanza nilikuwa nikala kwa na masomo huyu iko na akili yae.
Kosa
Huyu anafaa ni yae.
bro, tuwasoba na chéri mwa hivi. Ule chéri watoka kwanza première période mpaka sixième période primaire. Wa kwanza, wa kwanza. Sasa alikuwa kosa alikuwa mnafanya intero pa wanawagawilia, mnaona mapozo msha wanaanza fulani. Nasema pozo fulani, yeye kwa fika tu fulani 10, fulani 10 10, bro. Yeye kwa ma 10 10.
Ule ni comme d'habitude, comme d'hab, comme d'hab.
Fulani 4,5. Nazo saga. Sasa ku université tuka tulifanya nini? Kukwa travail tulifaka tukishindwa kashindwaka nini? Ah, chéri mwa vie kimgusa. Bro akimwambia, ah, mbona una vina kustress eh?
Si ni normal.
Angalia, mbona mimi hata nimeshindwa hata. Unamwambia nini? Sio unazoea.
Njo vyako.
Wewe ndio yako. Kushindwa ni kwako ni normal. Nikisema chéri naye anamwambia unamwambia ambia vile mtu haya hata njoo uko sous pression, uko sous stress.
Abaya mwambia mubaya sana leo.
Hawezi ambia mtu asa anazoea kushindwa. Sasa wewe unazoea. Ule chéri mimi alikuwa na vyake vyake. Ni sasa tushamwongelea hata mu episode moja.
Oh, ule musulman eh? Njo ule.
Ndio walituambia professor. Mama tupatia ma question na ma réponse.
Pourquoi eh? Mnata fasi nilisomea bure.
Kisha sasa tunamuinterpeller. Ase ah, mama ulipenda muweze vyote. Ah! Ai tu unasema vile bwana.
Eh, ni question anauliza.
Ai tu unasema vile. Mama unapenda muweze vyote. Ndio tunapenda tuweze vyote.
Ilikuwa terrible sana. Ulikuwa unanipatia historia ya kwa documentaire ulifuata.
Oh, ule vie kwanjo Simon. Nasahau jina. Kwa jina ke Simon.
Malifanyisha kwa AG.
Ndio, kwa je alizaliwa mu 1942.
Alikuwa anajionesha. Ah, achana kwa na ule mwenye yeye alienda afanyisha interview.
Oh, aya kuko anajionesha. Kwa jionesha. Kwa tu alikuwa tia tu bale wenye iko na interview pale.
E ule vyema kuongea na 1942.
1942 alizaliwa Kine na Kine ngali Leopoldville. Na nilikuwa sema hii ni ma grâce.
No, babake definitivement babake alikuwa mtu wa kazi.
Iko sawa.
Alikuwa tumika kwa bazungu pale.
Iko sawa. Nasema bro, watu wako na grâce. Na ile grâce mimi naomba Mungu na mimi je vais vivre mwile maniveau.
Unaweka grâce na lombaka ile determination yako. Sasa kasi uliniambia ni mtu alikuwa iko na prophétiser vitu juu ya vie yake. Ile unasema mimi napenda nikuwe mtu fulani. Bro, inalombaka ukuwe na banasema iko sana uko na kitu mwevi inakuwa muwe na kuanimenye.
Ile flamme isizimike.
Uko naongea, unakosa unaongea kitu sana, niko mu blague. Ila unaongea na unasikia ke uko convaincu wewe peke ke.
Bro, mimi napenda ile sensation yenye unasema ndafaa hivi na wewe mwoko unasikia unasema ndio ndafanya hivi na vitakuwa na vinakuwa tu vrai.
Uko nasikia ile moto eh. Ile vile nyo nalomba kukuwa na ile moto ya kusema sasa ule mwana alikwambia ule mwana alisema nitakuwa pilot.
Bakimcheka bro, ule vyo
Kisha ile kucheka kwa sasa anasema hii kuchekabo ifo nioneshe.
tena bro, ile confiance ya nani, confiance en soi yenye alikuwa kanayo bro. Yeye ilikuwa ka. Ona sasa unasema sasa no, ndafanya kitu fulani. Naona yake ah, mimi naenda kwa masomo fasi fulani ndakisomea. Yeye alisema atakuwa vile na anajua bien situation iko napitia pale, hawezi, hakuna possibilité.
Haiko fair.
Hawe donc
Ile kitu haiko kitu asema atamwambia ndio kamata.
ndio wale wanasema mimi ndio ndakuwa vile nenda kwa masomo fulani mimi nasoma. Hakuwa masomo ya kusomea ile, hakuwa opportunité, hawezi sikia hata mtu mwenye alifaka vile akigeukaka hata par chance. Hakukuwa na probabilité yake ya kufa, mais alikuwa toujours mbele.
Je.
Pa Mungu na gizi alalake. Kiingia kule mbabelge wa nini pa.
Wana wanakutafutia tu njia bro.
Bro. Wani.
Nishasikia tipe mwa hivi. Anakuwa Kenya Angel sijui nani Jeff Koinange.
Kwa na sauti moja. Anakuwa ku television ya ndio Citizen, television nationale. Kwa na sauti, mtu tu alimwambia kuna hii sauti yako unaweza fanya quelque chose comme ya présentation au unaweza fanya kuwa journaliste. Hakuwa na yua ile saa à l'époque. Mais un jour tu bana voyager, ule kosa alikuwa kasa mon équipage. Ni zamani, akamwambia kuyo faire annonce. Unaona unaambiaka mesdames et messieurs, nous arrivons.
Oui.
Ile tu ndio opportunité walimpatia, akamwambia kia faire annonce.
Mon avion.
Avion. Bro, alikuwa na sauti, alikuwa anaongea anglais yake bien. Akashimama pale akaanza, ladies and gentlemen, we are. Ile nanjua kamfungulia milango yake yote. Kumbi sasa anasema vile walimsikia. Akasema nani ule? Bro, boxe. Sipaka kaenda kama ni Angleterre, ndio pale somea kama ile tu. Donc inalomba tu courage. J'imagine bangemwambia kwa naogopa watu biko humu nini?
Naogopa nini?
Na unajua unajifungia nje yako.
Unaona?
Ile tu kushimama kusema
Bro, en tout cas bro, hii story wanipatia ni ile story nili nani na mimi nipatia inspiration. Juu ule vie nasikia sasa. Baki bale ba inspecteur walikiaka walikuwa ba Belge. Bakifika pale wakisema mbona vile kila mtu akaante papier na stylo aandike qu'est-ce qu'il veut devenir dans l'avenir. Kila mtu akiandika pale, pa ule vieux Simon akiandika pale pa keremetre. Kwa soma, oh fulani ulisema utakuwa hivi na hivi, ase ah okay, oh pa.
machiniste ndio iko sababu mingi hata.
Oh serai cultivateur. Oh ndakuwa nini? Oh ndakuwa nini? Akifika kwa le vieux, ah pilote. Si toi tu veux devenir pilote? C'est ndio vieux. Mie kwa pilote. Si unajua que c'est impossible ukuwe pilote parce que le noir hamuna accès kwa ile, c'est seulement réservé aux Belges. Tipa kijibia tena. Moi je serai pilote. Inspecteur wakicheka na classe mzima ikicheka. Akesaga tu ake pale kimya. Kisha kama kulikuwa kama wakiafa kama maplaidoyer tu mwa hivi contre ma avantage wanaweza ongezea kuwa peuple nani noir. Imaginez avant asi ilikuwa ni ya 18 heures kusukue noir mwile zone ya muvile pale kwenye bazungu wanakuwa.
Ndio.
Kulikuwa wale wa walikuwa na ma privilège manini.
Ba privilégié.
So bakikuyaka wale wa Belge bamoa bakikuyaka wakiongezea walikuwa soma mpaka mu 6e, bakiongeza mu 6e primaire, bakiongeza watakuwa soma, bakiongeza wakiwasemea juu waongeze ile 6 ingine ya secondaire. Sasa ongeza ile 6 ans ya secondaire na njo bakikia fungula maporte kuba noir banaweza accéder ile matravail zingine za yulu ziko réservé kuba Belge, sa vile ile mapilotage nini. Pale pale kulikuwa société ya aviation ilikuyaka, bon je me rappelle pas bien, alimentionné jina ile société, baketia ma annonce que non tuko na recruter ba pilote. Tipeko alikuwaka akisimama akulaga tana kwavo akwambia mtu kwenye anaenda, akenda kule akenda postule papa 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 papa. Bakimuretenir bakimwambia mais à une seule condition, école secondaire yako hautesomea hapa Mkongo, mais utaende somea Belgique. Type akasema hakuna problème, si niko na nani virêve yangu. Type akaenda akafika kule akimaliza masomo pa pilotage kabisa, formation kila kitu, akikuwa un grand pilote, atapika ma Paris Belgique, manani tu ma vol international manini.
Kisha utaendelea, mimi naona pale watu walikuchekea Mkongo bro. Me unaanza fanyia kazi Europe.
Europe
Kwenye hapo balicheka bayafika.
abayafika moshe
Hivi iko terrible, faut kwa
ase kule njo na kule njo alionaka ki ah, kumbe bazungu nabo huko kwao banafahamu kazi zeshi banatuempozaka kule mu Afrika. Asi njo ilikuwa ya kwanza na naona mzungu kona chimba. So, ah, maki hawa bana tunazania ni ba Mungu, kumbe ni watu normal tu.
ni batu normal.
Ewa ni siku moja mon cher, ewa ni siku moja hivi iko na kwa toka nani mu vol, directeur ule compagnie ya aviation yabo akikuya akimwambia, kamata quelques personnes équipage hôtesse watu watakusaidia kuya unatafa vol ya nani ya Paris mpaka Leopoldville, unabeba Mohamed Ali.
Ni juu tu kule biwa ki imposer force.
Type ya kukubaraka mon cher. Ase mie ase hapana, kose ni blague. C'est ndio wewe njo Tabeba Mohamed Ali. Tipaki kamata akisélectionner équipage, bakienda sema bo tuenda présenter équipage, donc wewe na équipage yako tuenda présenter kwa Mohamed Ali. De pa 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 pa, banafika pa Mohamed Ali bro iko pale pa, banamprésenter équipage. Mohamed Ali naye kuona hivi ase ndio bapilote watanibeba, un noir njo mwatatembeza avion. Ah, c'est pas possible. Même aux États-Unis hatuyue kumbe ya des noirs yenye bako na banafanya makazi maprofession yenye bazungu njo wanafanyaka, mais image shi banatuonyesha kule États-Unis de l'Afrique ya peuple iko mu Afrique ni souffrance, ni watu bako ma nègre, ma village, abajue kitu.
Banegre
En tout cas, je suis surpris. Akifurahi sana, aki applaudir pale nini, ale pa bakimaliza mona bagenda mu avion, bake ule vya akisema non, bon, on va plus discuter, mais shie tuko na vol ya kupréparer, donc il faut tuende tupréparer avion, kila kitu, tutaonana ubora ya nani ya vol. Pa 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 pa, Mohamed Ali akikuya, washatayarisha bien vol, akiingia mu avion, akifa demande akisema est-ce que c'est possible bapilote wanaweza itika nikale nabo kule? Ah, bakienda ulizo vile vile, akisema ndio, hakuna problème, anaweza kuya. Mohamed Ali akikuya, kiingia kule kunani kwenye walikuwa.
mu cockpit.
Mohamed Ali anafika anakutana ni wale wale type imere ke changer
Sasa kwanza ilikuwa bongo, mimi ni kweli.
bro, aki mude ke changer, akikuwa sa mwanaogopa, akikuwa banuza sa unakufa, akiuliza se mbona sione mzungu humu? Sa, ah, mzungu jua ni mzungu akuwe humu? Ase batapilote avion ni nani? Ule vya seme Mohamed akosa kuna fa blague, beko naongea pako seko vya sérieux. Ase hapana, mi sione mzungu, mi comprendre jua hakuna mzungu. Équipage walikia kuprésenter haikukuwa shie. Ase ndio ilikuwa nyie, mais nilikuwa na yeye déjà kikuko nyie mko wa membre ya équipage, mais mzungu ndio atapila. Ase hapana, shi ndio tutakubeba mpaka.
Njoo watu wanakubeba.
Tipesa akianza tia pale ma akistresse ma niveau mwa vyenye inaweza affecter hata ma équipage. Ule vyake mwambia kama unasentir uko mal à l'aise, en tout cas uko libre, unaweza ndo nikala kule na passager, tutaonana tu hata sasa tunafika. Mais kama utaweza unaweza ikala tu hapa nini, asembo sasa acha tu nibakia. Kikala pale nyuma ya ule vieux mwekwa tu alikuwa anaeleza histoire. Kikala pale pam, akimvalisha maceinture. Démarrage, Mohamed Ali wapi, roho imupe. Akasema ah, wala wanileta huku juu.
Suicide.
Wanibomole tu.
Tani kwenda kwao wana ni uwawa.
Ewana balingia pa vye kila kitu pa, wanadécoller, wanafika ile mamètres abo wanafikaka, wanafika huku pa, ule vya anageuka anamwambia se unaona ile pale vile là-bas c'est l'Afrique du Nord, tukifika hivi quelque part fulani utaangalia désert. Ah, no, Mohamed Ali akaanza comprendre, ah, mbona hii type ni métier yake yanafaka. Kenda alikuwa na bajournaliste, alikuwa un grand star. Kita ba journaliste kule pa ke est-ce que mnaweza autoriser ba journaliste waingie kuku kote kwenye tuko? Ase ndio, hakuna problème. Mohamed Ali akisema pale, akisema bien interview, ukitafuta hata sai ku YouTube utaipata. Iko na expliquer comment est-ce que c'est extraordinaire vya naona parcours ya maisha yake yote hayakaona black noir mwenye iko na accès ku niveau za matravail ya vile.
Vraiment c'est ni kitu moya bien sana.
Bakendaka, bakifika atterrissage, akishusha, bake atterrir bien, bakifika Mohamed Ali il était impressionné, bakiaka barafiki na ule vieux. À chaque fois le vieux alikuwa fama vola akikutana na Mohamed Ali nini ikekreaka nani mwa hivi ya nguvu sana. Mohamed Ali akifika kule pa akipika victoire yake akirudia. Bon, histoire iko ya butamu tena sana. Unaweza enda itafuta hata ku YouTube nini, nakutumia ile lien.
Utanisuggérer na mimi nifuata nione. Ah, c'est bon kabisa. Vraiment nafurahi sana na ile nyo natumalizia épisode yetu ya leo.
Oui.
On vient d'apprendre que maisha naomba unaoze unajiprophétiser yako wazuri par rapport na ambition zako na Mungu atafungula.
Ndio. Il ne faut pas abandonner malgré tout, malgré ma découragement, ma circonstance, ma barrage zinatokea.
Oui.
Il faut pas se décourager. Il faut toujours se battre pour son rêve, son rêve.
Vraiment, vraiment.
C'est une très bonne chose. Tukutana la prochaine na merci sana. Tuambie yenye mnaapprendre par rapport na hii na shote tusaidie juu ya vie yetu ya kila siku.
Kila siku.
Haiko vile babwana kabisa.
Vie quotidien. Ciao.
Ciao.